Rais Samia amejipata sehemu mbaya baada ya kushutumiwa kujaribu kuwadanganya Watanzania. Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika amefichua kilichojificha nyuma ya kauli za Rais Samia. Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema chama hicho cha upinzani kinasisitiza kuwa hadi sasa hakijaanza mazungumzo yoyote rasmi na serikali, huku akidai kuwa kauli zilizosambazwa na kutolewa na Rais Samia Suluhu hivi majuzi katika hotuba yake kuhusu mazungumzo na maridhiano inalenga kujenga taswira ambayo haiakisi hali halisi au taswira ambayo haiakisi ukweli mzima. Na ujumbe wa mwisho ambao umetumwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan na John Mnyika na Chadema kwa ujumla ni ujumbe ambao umewashangaza na kuwaacha wengi midomo wazi. Kabla tusonge mbele, chukua sekunde yako moja, like video hii, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Hivi majuzi Rais Samia Suluhu alidai ya kwamba Tundu Lissu anatafakari iwapo atajiunga na mazungumzo ya kitaifa. Rais Samia alisema kuwa mmoja wa wenzao bado anatafakari mambo. Rais Samia alisema kuwa mmoja wa wenzao bado anatafakari mambo. Katibu mkuu wa Chadema sasa ametoa jibu hivi punde, na majibu yake yanaweka wazi kuwa taswira iliyotolewa na rais mnamo tarehe 30 Julai katika hotuba yake si ile inayotambuliwa na Chadema. John Mnyika alizungumza na waandishi wa habari na kutoa ujumbe unaopingana moja kwa moja na simulizi ya maridhiano ambayo serikali imekuwa ikijenga. Hakuna mazungumzo rasmi yaliyoanza hata moja. Dhana yoyote iliyojitokeza kutokana na kauli za Rais Samia katika mkutano wake na viongozi wa vyama vya siasa, dhana kwamba kuna mchakato unaoendelea au dhana kwamba Tundu Lissu anajitafakari, kwamba mwenzao anatafakari na kwamba mazungumzo yanaendelea. Mnyika anasema dhana hiyo haiakisi uhalisia na si kweli. Chadema haijakaa na serikali kwa ajili ya mazungumzo na haina nia hiyo rasmi ya maridhiano hata mara moja.
Na wala
Sasa ufafanuzi huo ni muhimu sana kwa sababu nafasi iliyopo kati ya kile rais alichodokeza na kile Chadema inachothibitisha leo ndiyo hasa nafasi ambayo mustakabali wa kisiasa wa Tanzania utaamuliwa. Hebu tuweke wazi kilichotokea na mtiririko rasmi.
tarehe
30 Julai mwaka 2026, Rais Samia Suluhu alikutana na viongozi wa vyama vya siasa jijini Dar es Salaam. Bila kutaja Chadema au Tundu Lissu moja kwa moja, aliwaambia viongozi hao kuwa katika nyanja ya kisiasa mambo yanaenda vizuri.
lakini
Lakini rais aliongezea na kusema kuna mwenzao mmoja ambaye tayari amepewa ujumbe na bado anajitafakari au bado anatafakari mambo. Wachambuzi walitafsiri kuwa huyo ni Tundu Lissu anayezungumziwa.
na
Na Rais Samia aliongeza kuwa serikali inaendelea kupokea shinikizo, masharti na madai kutoka kwa mwenzao huyo ambaye hakumtaja jina, na kwamba hivyo ndivyo mambo ya kisiasa yanavyokwenda. Namna alivyoeleza mambo hayo ilionyesha hali ya uvumilivu, mawasiliano yanayoendelea na matarajio kwamba tafakari hiyo hatimaye ingezaa matokeo. Pia hii ilitafsiriwa ya kwamba Samia anawasiliana moja kwa moja na chama cha upinzani. Majibu ya Mnyika leo kuhusu maelezo hayo ya rais ni mahususi na ya makusudi. Hasemi kuwa Chadema inapinga maridhiano, hasemi kuwa chama hicho hakitazungumza kamwe na serikali. Anasema jambo mahususi zaidi na lenye athari kubwa kwa simulizi ya serikali, kwamba rais alielezea mchakato ambao haupo. Hakuna mazungumzo rasmi, hakuna mazungumzo yanayoendelea ambayo Chadema inashiriki. Kilichopo kwa mujibu wa John Mnyika ni serikali inayojenga taswira ya maendeleo katika maridhiano bila kuwa na uhalisia wa kuunga mkono taswira hiyo. Tuhuma hiyo kwamba lugha ya rais ililenga kujenga taswira ambayo haipo ama taswira ambayo isiyoakisi uhalisia ni nzito.
Mtazamaji,
Hii inaashiria kuwa serikali inatumia lugha ya mazungumzo kama nyenzo ya kisiasa, ikionyesha taswira ya hali ya kawaida na mpito uliodhibitiwa kwa hadhira ya ndani na kimataifa, huku masharti halisi yaliyowekwa na Chadema kwa ajili ya ushiriki yakiwa bado hayajatimizwa. Masharti hayo si mapya, Mnyika aliyasisitiza tena kwa uwazi. Maridhiano ya kweli hayawezi kufikiwa bila ukweli, uwajibikaji na haki. Msimamo wa Chadema kuhusu nguzo hizo tatu haujabadilika.
haki
Mojawapo ni suala la tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2025, kipindi cha baada ya uchaguzi ambapo Tume ya serikali yenyewe ilithibitisha vifo vya watu 500 na zaidi.
Chadema
Chadema imesema lazima hilo lishughulikiwe. Wale waliohusika na matukio hayo lazima wawajibishwe, waathiriwa lazima wapate haki. Ni pale tu hatua hizo zitakapochukuliwa ndipo mchakato wa maridhiano utakapoweza kujengwa juu ya msingi imara. Bila hatua hizo, John Mnyika anasema kile ambacho serikali inakiita maridhiano si maridhiano ya kweli, ni taswira tu.
Na
Taswira ya maridhiano iliyojengwa bila ukweli au uwajibikaji haileti amani ya kudumu. Wanadai inaleta muonekano wa amani juu ya malalamiko ambayo hayajatatuliwa, ambayo hatimaye yataibuka tena. Hapa kuna uchambuzi unaohitajika kwa wakati huu, mtazamaji, kwani tofauti kati ya kauli ya rais na uthibitisho wa Mnyika inafichua jambo muhimu kuhusu hali ya mgogoro wa kisiasa nchini Tanzania kwa sasa. Rais Samia alielezea Chadema kama mshirika anayeendelea kutafakari, lugha inayoonyesha kuwa kukataa kwa chama hicho kushiriki ni suala la mtazamo au hatua ya kutafakari, jambo ambalo litatatulika lenyewe pindi mshirika huyo atakapofikia uamuzi.
jambo
Mnyika anakanusha kabisa mtazamo huo. Chadema haiko katika hatua ya kutafakari, imeweka wazi masharti yake na kuyasisitiza mara kwa mara. Swali si kama Chadema itabadilisha msimamo wake, swali ni kama serikali itatimiza masharti yaliyowekwa na Chadema, na hadi sasa haijafanya hivyo.
tofauti
Tofauti kati ya mitazamo hiyo miwili ni tofauti kati ya serikali inayongojea upinzani ubadili msimamo na kuona mambo kwa usahihi na upinzani unaongojea serikali itekeleze uwajibikaji. Mtazamo mmoja unaashiria kuwa suluhisho linategemea Chadema kufanya uamuzi, mwingine unaashiria kuwa suluhisho linategemea serikali kuchukua hatua. Mnyika anasisitiza mtazamo huo wa pili na anafanya hivyo hadharani, moja kwa moja na kwa rekodi rasmi. Pia kuna kipengele kipana zaidi cha kimkakati katika kauli ya Mnyika leo. Ufafanuzi wake kwamba hakuna mazungumzo rasmi yaliyoanza si marekebisho ya ukweli tu, ni hatua ya kulinda msimamo wa Chadema katika mazungumzo hayo. Ikiwa serikali itafanikiwa kujenga taswira kwamba mazungumzo tayari yanaendelea, inaweza kutumia taswira hiyo kama ushahidi wa maendeleo ya kisiasa mbele ya waangalizi wa kimataifa, akiwemo Jumuiya ya Madola ambayo imeipa Tanzania muda hadi takriban tarehe 9 Agosti kuonyesha hatua zilizochukuliwa kuhusu matakwa yake. Serikali inayoweza kusema kuwa mazungumzo yanaendelea hata kama Chadema inasema sivyo, iko katika nafasi tofauti ya kidiplomasia ikilinganishwa na serikali inayolazimika kukiri kuwa chama kikuu cha upinzani nchini kimekataa kushiriki katika mazungumzo yoyote yale.
matoleo.
Matoleo hayo yote mawili hayawezi kuwa ya kweli kwa wakati mmoja. Tanzania na jumuiya ya kimataifa inayofuatilia hali ya Tanzania italazimika kuamua ni lipi la kuliamini. Kufikia leo, John Mnyika amehakikisha kuwa hakuna utata wowote kuhusu ni toleo lipi ambalo Chadema inaliwasilisha. Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia kila hatua katika hali ya kisiasa nchini Tanzania, na pindi serikali itakapotoa majibu kuhusiana na ufafanuzi wa John Mnyika na Chadema, au iwapo kutatokea maendeleo yoyote katika mjadala wa maridhiano au tamko lolote zaidi litakalotolewa na Chadema au maafisa wa serikali kuhusu mwenendo wa mazungumzo, tutakuletea taarifa hizo hapa mara moja. Mtazamaji, mtazamo na maoni yako ni muhimu sana katika habari hizi, hivyo basi upande wa maoni ama upande wa comment nijuze maoni yako kuhusiana na suala hili. Vile vile like video hii, subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele.